Hata Musa alipokuwa na wale Wanaisraeli, Mungu alipoanza kuwaneemesha kama vile baba yao Adam na Hawa, akawa anateremshia salwa na manna, wakawa wala hawapiki, hawana stori za kwenda masokoni, ni kuchukua salwa na manna, wakala wakala. Walimwambia nini Mungu? Sisi tunataka vitunguu saumu na vitunguu maji. Sasa nyinyi mpatiwa ready meal mule, waitisha vitunguu. Hawa watu sio wana akili hawa Bani Israeli? Kishipa wana akili hawa Bani Israeli? Yaani mwaletewa misosi mule mshibe tayari kutoka peponi, nimwambia Mungu tulete sisi basaliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha. Mungu aliangalia akaona hawa hawajui kinachowafuata. Aliwaambia nini? Kama vile babao na Adam, ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, mataka hizo vitunguu nendeni kule Misri kule ndio kuna mashamba mkalime mkafanye lolote. Hebu njoo na mimi ndio ujue kwa nini twaswali na kwa nini twafunga. Hao ndio wazi, ndio mimi na wewe twaletewa masukuma wiki na makabeji, lakini lazima tuende kwa Meru ama yale majani kama mbuzi. Mungu tuongoze. Halafu mimi siku moja nilipanda treni kutoka Nairobi kuja Mombasa, SGR, kisa changu, Mungu anisamehe. Na msichana wangu mdogo miaka 7 kama hivi, basi kulikuwa na kijana mwingine mdogo kwa SGR, watia story, unajua watoto wa goana ile magoa ile. Yule mwambia, ah, leo mamako hana gari. Ukamwambia babako ana Honda. Yule mwambia eh. Sasa ubavu pale kwa tumeweka madudu yetu yani, Mungu atusamehe. Kwa wakati wa ujahili. Sasa yule mtoto wa Kijaluo yule akaja kwa mtoto wangu, akaja pale kwa ile meza akiangalia hivi, alimwambia nini unajua? Ah, babako ana mboga zijapikwa. Watu walianza kurarua kwa SGR. Kutoka siku ile niliamua kuliacha ile mboga hazijapikwa. Ndio hawa Bani Israeli wale tuarabibili wale walisha kitunguu saumu na kitunguu maji. Wapi na wapi jamani? Ya Rabbi tuepushe na majusi. Maana majanga ya hawa Meru. Njoni na mimi, mada yangu ni kwa nini twaswali, kwa nini twafunga, kwa nini tunaenda haji. Si masala ya thawabu na kuingia peponi. Adam alayhi salatu wassalam kwa kuwa ni mwanamume na ndio aliumbwa na Mungu kwa mikono,